Mjumbe, sikiliza nikwambie ujue. Mimi nimemleta udemu hapa ujue, ananiletea vision ujue mboi. Mimi hapa nakaa ujue, nakaa kama panya ndani, naogopa kila siku kuwekewa sumu. Mwanamke anataka kuniua huyu. Afu kesha panga na mashoga zake huko, hata wakiniona sehemu mimi niitie mwizi ile, nipaga misu afu niingie chini ya udongo, afu mimi harakati hizo hapo sipendi.
Huyu
Mimi nishazoea kukinda na kuponda ujue. Afu kukinda na kuponda.
kuki?
Aje naye piskali kuliko mapiskali wengine, labda mimi nena nashoboka na nini, ndio maana nimemleta hapa, mimi nataka tumalizane. Huyu leo atakaa kwako.
Okay.
Atakapokaa kwako mimi kesho asubuhi nitamletea mizigo yake, nitamletea nauli, nitamletea na mazagazaga yake yote ili mradi aende kwao. Sema leo anatakiwa akae hapa kutokana na nini? Mimi naweza nikatenganisha kiwiliwili na kichwa ujue katika maisha yake udemu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa mimi namuacha, mimi ninachoomba ujue mjumbe. Sawa eh? Univumilie mimi mpaka kesho asubuhi nitakuletea madusko hapa, nitamletea naye madusko yake aondoke kwao huko wapi Mwanza sijui wapi aende akaishi na wazazi wake. Mimi masuala ya kuishi na mwanamke kama huyu ambaye anafanana na Israeli mimi sipendi ujue.
Kwa hiyo hayo ndio maamuzi ambayo umeyachukua.
Ndio hivyo yani.
Basi mimi ninakupongeza sana. Mwanaume unatakiwa na maamuzi kama hayo, sawa?
Ndio.
Ehe. Una la kusema?
Anko wewe uihamba kunileka. Sasa ngoja kana kuolekeje baina yo bebe no yoyo nani alengosha.
Umeona sasa? Huyo ndo bahasha yake. Huyo ngosha bahasha yake yuko pale anapitishaga mayai kama unamjua anapitishaga nani baskeli ya mayai. Huyo ndo bahasha yake ndo anampa jeuri na anaongea hivyo.
Kwanza wewe ole yomba yomba sana ngosha mwene ole luka ole nungabo lumba lumba wewe. Nakuvumiliaga sana, nakuvumiliaga sana lakini otigwaga anko hamba onene naleta kako naleta hivi hivi mimi nataka kukua wewe.
Basi basi. Mpaka natapika kilugha hapa, maana yake mmegusana. Baba, kwa sababu ushamwacha, wewe ndio utakuja kumchukua asubuhi.
Poa, ila jua kwamba nakuja na talaka zako zote tatu yani.
Wewe jaga no.
Mimi ndio nishakwambia zote tatu mimi nakuja nazo afu napagamisa vile vile muuni ile.
I i hey, wihamba
Wewe vipi wewe? Oa mjumbe. Oa sikia milio mwanangu.
Sasa nisikize milio vipi? Umekula?
obebe ile kuhusia kinehe.
Amezi kuziki nene.
Ile kuhusia ke.
Ah, twende ukale kidogo. Atite so.
Allah Allah Allah.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre.
Mimi ndo kidume cha Tanga. Utaiva. Unatabasamu eh? Ah, vipi ushawahi kuogeshwa wewe?
Eh?
Ushawahi kuogeshwa kusuguliwa mgongo vizuri?
Ntoho.
Yaani unasuguliwa yani taratibu, nagusa vinundunundu vya mgongo hivi, kamwili kanasisimka, na kusugua sugua na machicha, na kusugua na mapapai, maparachichi, na kusugua na mgagani. Yani hapa staili zote mahaba ndio alipozaliwa hapa. Waswahili wahamba mke mwema hutoka kwa Bwana. Yule simuuni kaacha zigo hili la Kisukuma hili, mimi naruka na wewe nabanjuka tu. Ushawahi kusuguliwa wewe?
Wewe nang'ole yompa yompa sana mpaka na levo na minala.
Na kupayopayo. Sasa sikiliza bwana, akichelewa kutoa talaka, mimi mjumbe naruhusiwa kutoa talaka kisheria, sawa?
Wewe.
Hapa moto wake. Nataka nikuogeshe ndani, nikupe mahaba ya kitanga, nikubembeleze bembeleze. Tikitoka hapa sasa unakuwa mke wangu.
Eh?
Wakati anaacha talaka, goma linabaki hapa.
Kwa hiyo no wewe ole haya.
Na kuzalisha kama kuku kishingo. Bwana, tukiingia bafuni unataka nianzie wapi? Kwenye kifua, mdomoni, sehemu gani?
Wewe nango nene na levo na minala.
Ah, Wasukuma kwa kulinga nyi wakati mmezoea mitama. Sijui nikusugulia upande gani? We twende huku huku bwana.
Oa vipi mbona sielewi? Oa zisheni gani mnataka kuleta tena mjumbe hizi?
Kiaje?
Dakika mbili tu mwanangu, yani mimi natoka nataka kupeleka na chooni mkasuguane mkafanya habari gani tena huko?
Talaka iko wapi?
Talaka ya nini?
Wewe umemleta kwangu kwa sababu ya kutoa talaka?
Alokuambia kama anataka kutoa talaka nani? Wewe nani kakwambia anataka kukupa talaka?
Bwana, ngoja.
Anko wewe wanileka. Obe wanileka.
Ngoja usinyeleke, tisikize mimi mjumbe.
Eh?
Umeelewa vizuri? Tisikilize mimi mjumbe, mimi ndo nazungumza. Mimi serikali akicheza na mimi hapa anaenda jela. Nisikize vizuri.
Mimi tulikuwa naenda kumwogesha awe msafi ili ukimpa talaka aondoke kwao kwa usalama kabisa, asiondoke na uchafu wa Dar es Salaam.
Ehe.
Oh, nilikuwa najiandaa hivi, nilikuwa najaribu tu. Yaani alafu kumbe ulikuwa unataka kufanya kweli au vipi? Sikiza nikwambie ujue wewe bichi ujue. Wewe kama bichi mimi mwenzako ile ziwani. Wataka kuletea habari hizo hapo mimi muuni nimefika jani nikashtuka, yani nikaona huku mbona zisheni. Sikiza nikwambie ujue. Wewe mimi nimegairi kukuacha. Sasa hivi nitapalangua masikio yako afu niweke cheni ujue. Usiniletee habari zako. Wewe piskali kama hii hapa.
We. Oleyomba kinehe? Oleyomba ke? Hivyo wewe wango olehana salando.
Wewe sikiza nikwambie.
Olehana salando kaena ha.
Twende nikakupe talaka nyumbani.
Nate
Wewe hizo nguo zako sikia nikwambie.
Wewe talaka ila.
Hizo kanga hizo hapo hizo kama za mkewe utaenda kuvaa huko huko kwenu.
We talaka
Jiko.
Twende bwana.
ilazimishwa.
Jiko.
Talaka naenda kumpa nyumbani.
Jiko.
Twende nikakupe talaka nyumbani afu wewe mjumbe. Twende nikakupe talaka nyumbani. Nyumbani kwendo pazuri kwa talaka hii, niangalie.
Talaka nzuri kwa mjumbe.
Nenda huko.
Wewe. We muni wewe. We muni. Ah. Ndio maana wanasemaga yani msela hawezi kuishi na paka kabisa. Mtu ukiamua kuacha, acha, ukiamua kuachika, achika. Unaacha mara moja, unanusa nusa, unarudi kufanya nini? Hatujamaliza shughuli yetu, sijamsugua mtoto wa watu, unamchukua wa nini? Mimi mjumbe sijui na nuksi gani. Kila mwanamke akiletwa katika nyumba hii hajawahi kumaliza siku. Yaani lazima atakuja kuchukuliwa. Yule wajuzi kaja kakaa mwisho saa 7, mimi naenda kwa mangi pale kununua zana, mume wake kaja, shughuli hata sijafanya. Wajuzi tena mwingine yule asubuhi asubuhi alikuwa tena anawawawa kishenzi. Yaani ndio kwanza nimeenda kuchukua gesi, mume wake atafanya yule gesi kama ananusa vile. Hapa hapa afu kuna jirani jana alikuja alisema anamwacha mke wake. Huyu kidogo nitaruka naye huyu. Sivui hili dude mpaka kieleweke. Mjumbe sijaoa mpaka leo na ndio maana sioi kamwe. Anayemwacha mke wake ajue kwa mjumbe atakuja kustiliwa. Mjumbe anastili watu.